Nimepata bahati ya kuzungumza na baba wa kijana ambaye mama na bibi walikuwa wanalalamika kwamba baba alikuwa anampiga sana, walikuwa wanamtuhumu kwamba baba anampiga sana kijana wao, na hofu kubwa ya mama ilikuwa anaona kama vile kijana wake anaweza akauawa kutokana na kipigo anachokipata kutoka kwa baba yao. Kwa hiyo kama unakumbuka vizuri, akaja hapa Clouds akanitafuta na nikaweza kwenda kuzungumza nao nyumbani kwao, na kikubwa walichokuwa nakisema ni kwamba wanahitaji msaada kutoka serikalini, kama walivyokuwa wamewasikia kutoka serikalini, wasaidiwe ili aweze kumpata mtoto wake au mtoto wake aache kupigwa na huyo baba yake ambaye alikuwa anadai anampiga. Sasa nimezungumza na baba na mazungumzo ya baba ndio haya.
Mimi naitwa Geahhabibu kutoka Clouds FM. Sasa alivyotuita akatoa malalamiko yake mengi mengi sana kuhusu wewe, kuhusu kumpiga mtoto wake, na tumezungumza na yule mama.
Hatuwezi kuongea hivi bayana hivi tukaonana.
Wewe si uko Kahama?
Niko Kahama ndio. Hivi hapa niko Isaka sasa hivi, ila naenda Kahama.
Ah, unaenda Kahama? Na tuwezi.
Unajua hii vizuri zaidi. Unajua nimeiona wewe umeposti kwenye mitandao hiyo kuona. Mimi nimejisikia vibaya sana kwa kitendo ambacho walichosema wao.
Ndio.
Ndio nikasema vizuri zaidi, uzuri zaidi yani kupata uhakika. Unajua mtu anaweza akasema na vinatokea wanavyosema, lakini kwa kupata ushahidi ingelikuwa wamefika kwenye tukio wakaona situation ilivyokuwa na nini tatizo, kuliko kunitolea kunipakazia vitu vingi sana. Yani ni vizuri yani kwa sababu najua ninyi mnatafuta kupata ushahidi uliopo, ukweli uliopo, vizuri zaidi, na ndio maana vizuri ndio nikasema hivi, kwa sababu hata jana nikasema sijui watakuja au sijui nitafute, ndio nikasema mimi sina tatizo, kwa sababu hii inafahamika dhahiri fika, hamna mtu ambaye sisi huku hakuna mtu ambaye hajui situation ilivyokuwa, na hata paka yeye kuachana na mama yao hamna mtu ambaye hajui.
Na ndio maana tumekupigia kwa sababu sisi
Umeona? Sasa ndio maana nikasema vizuri zaidi ingekuwa kuna mtu wenu, ingekuwa kuna
Aha, lakini sasa kikubwa ambacho mama alikuwa anasema ni kwamba mtoto wake umempiga sana sana mpaka anatoka damu puani.
na ngoja sasa nikueleze, na shida hiyo kusema kupigwa, sijampiga mimi. Kijana ni mwanafunzi, tumeshahangaika shule mpaka sasa hivi, hata ukija ukaangalia rekodi ya shule, wana gurupu, wallahi Mwenyezi Mungu ndio anajua. Katika gurupu lao kuna vijana wawili tayari walishapigwa, waliuliwa hapa Kahama.
Ndu?
Kajiingiza kwenye kundi la ajabu, wanavuta bangi, kawa mlevi. Mimi hiyo sababu ya kusema hivyo kwamba nimempiga, na hapa bilahi rasuli, mimi sijampiga.
Halo.
Nilikuwa nakula, nikamuita niletee maji ya kunawa. Kuleta maji, baada ya kuja kunawisha, mimi kaenda kumnawisha mama yake. Umeona matokeo yake?
Du.
Na waulize, jamani, hebu muangalie huyu, wewe umekuwa nini? Kugeuka yani ni teja teja kabisa. Nikamwambia yani vibaya.
Du.
Nikamwambia wewe, hebu ngoja nimalize kula, hebu kaa chini uniambie. Nimemaliza kula, akaja mdogo wake kaninawisha, na inuka kwenye kiti, yeye katoka mbio. Umeona? Amekimbia paka nje ya nyumba. Baada ya kukimbia nje ya nyumba, mimi nikarudi zangu ndani. Umeona? Amekimbia kule, sasa ni usiku. Anakimbia yeye anahisi anakimbizwa. Kafika mbele kule, watu wakampigia mwana wa mwizi kule, sio mimi.
Du.
Kapigwa kule pembeni. Na hapa billahi rasuli. Wanamleta, wanasema huyu mwizi. Kaambia hapana, huyu sio mwizi. Huyu ana shida, mimi namkanya vitu vingi, hataki kunisikia. Mimi namsemesha hapa, kakimbia. Na hii kitu ndio maana nilikuwa nasema mngelikuja ili kwamba mpate ushahidi, kwa sababu mwenyekiti wa Nzengo yupo, majirani wote wapo, situation yote, hali halisi yote iliyopo wanaijua, wanaifahamu, kuliko haya wanaonipakazia na kuanza kusema mambo mengi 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 ya ajabu, wakati hakuna ukweli wowote ndani yake. Na ukitaka ushahidi, wallahi nenda mpaka shuleni kaangalie. Tumejitahidi, kuna mwalimu tuliweka mpaka daftari la mahudhurio ili mradi tumwekee udhibiti wa huyo mtoto, lakini tulishindwa. Yani Basi lakini kwa sababu wao wanajua zaidi na wanaweza kufanya sana, wafanye.
Mtihani.
Lakini na hapa wallahi, kwenye ukweli utasimama kuwa ukweli.
Mm. Mm.
Ngoja nikwambie dada, hii tatizo kubwa wallahi, na hapa
Mm. Mm.
bora kukosea kujenga kuliko kukosea kuoa. Mimi nakumbuka marehemu babu yangu alikuwa anasema kuwa kwamba ukitaka kuoa angalia mlango.
Mm.
Tatizo kubwa sana, tatizo kubwa ambalo linaijia kwao.
Ndio.
Shida yoyote ikitokea, tatizo likifanya na kwao, lakini wao ukitoa ripoti inaonekana wewe unamsingizia mtu.
Mm. Na anadai kwamba watoto wake uliwaiba ulivyokujaga kwenye msiba huku, ni kweli uliwachukua bila mama kuwa na taarifa?
Thubutu yake sio kweli. Na huyo kwa sababu wakati mimi naye naachana naye, yeye wakati mimi yeye naachana naye, shehe wa wilaya wa Kahama anafahamu sababu, na aliondokea Kahama, watoto walikuwa wapi?
Mm. Mm. Sawa.
Watoto wamekaa kwao mpaka ikaja ikafikia kwamba akasema nichukue watoto, nikachukua lakini wakawa mara leo wanaenda Dar es Salaam, wana lakini siulizi yaani mpaka imefikia mmoja alisema anakaa Dar es Salaam, ameshindwa kumaliza darasa la saba, nimehangaika naye kupata namba ya mtihani imeshindikana. Yaani unajua dajia, kwa sababu mtu akishaanza kusema kwenye mitandao kusema, itaonekana kila mtu kwamba atashumu tu huyo baba muuaji, maneno mengi watasema, kila mtu atasema, lakini na hapa kwenye haki lillahi wallahi wa rasuli, kwenye ukweli utabainika kuwa ukweli.
Mm. Mm. Ah.
Ndio maana hili mimi ninachosema kwenu nyinyi kama mtaweza, naomba njooni Kahama mfuatilie situation, bora msije kwangu, kwa sababu mimi nikisema nitajitetea mimi binafsi.
Mm.
Naomba mpite kwenye nzengo yote na mtaelezwa sababu na mtaelezwa visa na mtaelezwa kila kitu. Msije kwangu mimi, kwa sababu nikija kwangu mimi mtasema anajitetea.
Ndio.
Lakini mimi naombeni mfuateni utaratibu, angalieni, mjue, yani mfuatilie situation yote ilivyokuwa mpaka hapo, halafu nyinyi mtajua ubaya uko wapi, ukweli uko wapi. Maana yake mpaka hivi jana mama yake anasema, analalamika, anasema mimi sijasema haya matatizo tu anaongea wadogo zake.
Sawa.
Kaambia mimi sijui, na ananipigia simu sitaki kuongea naye. Dajia, kwa sababu wewe hunifahamu alhamdulillah, lakini wallahi kwa mtu ambaye ananifahamu na kuja kusikia hivi haya mambo, wallahi watu wamesikitika sana, kwa sababu mimi siko hivyo ambavyo wao walivyonipakazia.
Mm. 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 Hey.
Kuyaacha tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini na hapa wallahi wa rasuli, kama kwenye ukweli ukibainika, yote ikibainika, na mimi nitaomba nipaze sauti na mimi nilalamike kudhalilishwa kiasi hicho.
Mm. Mm.
Ninachoomba fanyeni kitu kimoja tafadhalini, kwa sababu nyinyi hili jambo mmeshaamua kulifuatilia, hebu naombeni fanyeni.
Mm. Eh.
Wewe hauwezi kukosa watu ambao kama wako Dar es Salaam ambao watu wako Kahama.
Wapo Kahama, wapo, wapo.
Hebu naomba, hebu jaribu, kwa sababu alhamdulillah mimi Kahama sio mimi mzaliwa
Mm.
Naomba hebu jaribu, sawa?
Eh, eh.
Hebu naomba, yani hao hao wenyeji wako, hebu waambie jamani, hebu naomba nifuatilieni huyo mtu anaye yukoje, wao watakupa jibu.
Nitampa nitam
Nikisema nini, wao watakupa jibu. Halafu vile vile, kwa sababu mimi naishi maeneo ya Nyasubi karibia na shule ya Kwema, shule ya msingi, sawa. Kwa hiyo yani hivyo vitu vyote wao ukitaka muda wote nikienda kuelekeza na wao wasinifuata mimi, waulize ile nzengo yote ilivyo pale, wamtafute mwenyekiti, wamtafute nani, watatoa ukweli, sio mimi, ili muujue ukweli uko wapi.
ah. Ah. Haya, poa.
Ndio dunia, lakini wallahi inasikitika sana,
Pole mwaya.
ndio maisha, lakini alhamdulillah nashukuru, siku zinaenda basi.
Pole sana. Eh. Mm. Maisha yanaenda.
Basi sawa bana.
Haya, haya, poa. Ah.
Kama ulivyomsikia baba anasema yeye hampigi, wala hiyo juzi alivyopigwa sio kama kampiga yeye, alipigwa na wananchi baada ya kuitiwa mwizi. Lakini pia vile vile baba amelalamikia kwamba mtoto anavuta bangi, ana magrupu ambayo sio mazuri, shule pia mahudhurio yake sio kama ulivyomsikia hapo baba. Kwa hiyo lakini kubwa ambalo amesisitiza kwamba juzi hakumpiga, kama ulivyomsikia ameapa sana, anasema kwamba yeye hakumpiga. Kwa hiyo ni kizungumkuti. Ila tu uzuri ni kwamba nilizungumza na mama akaniambia kwamba baba amekuwa, yani amekuwa mpole sasa, yani angalau anaongea sasa hivi, wanaongea na ndugu washaingilia kati Na hilo jambo litakaliwa kindugu, lizungumzwe ili waone ni utaratibu gani ambao utafanyika, aidha mtoto kurudi kwa mama yake au kubaki kwa babake asome, lakini bila kuwa akipigwa. Kwa hiyo ndio ndugu wamekaa kwa ajili ya kufanya utaratibu huo ili mambo yaende sawa, yani ya matatizo yaishe, yasiwe tena mambo ya kutaka kupelekana polisi sio na nini au kuletana kwenye vyombo vya habari tena. Kwa hiyo ndio tunaendelea kusikilizia sasa. Baada ya kikao kikishakaliwa watasemaje, mimi nitakuja kukuambia. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe.